Bwana, mtazame mzee huyu akipata burudani kidogo, shabiki wa Simba huyu. Yupo uwanjani hapa amevaa jezi yake nyekundu, suruali na raba, lakini t-shirt ni nyeupe. Bwana, vituko hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa una mambo kama haya siku ya leo, siku ya ufunguzi kabisa hii. Tazama burudani za mzee huyo, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba huyu. Bwana, yaliyomo yamo. Burudani ya mpira hiyo, burudani ya soka, watu wanafurahia soka bwana. Bwana mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Naona unapata burudani ya kweli kweli.
Kweli kweli. Ndio. Leo ndio siku yenyewe. Ile siku tuliyoitarajia ndio imewadia ya kumuua mtu.
Mzee wangu, wewe ni mshabiki wa Simba muda mrefu bila shaka. Furaha ambayo upo nayo leo baada ya Simba kuwa timu miongoni mwa timu 8 zilizoshiriki kwenye michuano hii ya African Football League. Furaha yako ipoje? Ishai kupatikana furaha kama hii?
Yaani furaha yangu ni kubwa mno kwa sababu mimi niko Simba toka mwaka 70 mpaka leo hii naiona mafanikio ya Simba. Simba imepiga hatua kubwa mpaka leo inacheza mechi hii ya ligi ya timu 8 barani Afrika kubwa ikiwemo Simba.
Bwana, lakini kiwango cha Simba wengi wanasema oh, Simba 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 haina kiwango kile, haiwezi kufunga Al Ahly. Wewe mzee unachukuliaje?
Simba ni bora. Simba isingekuwa bora isingefika hapa ilipo. Watu wana mtazamo mwingine, lakini mimi kwa mtazamo wangu Simba ni timu kubwa barani Afrika.
Ndio maana ameshindanishwa na Al Ahly kufungua michuano hii ya AFL.
Ndio maana imepangwa kufungua michuano hiyo Tanzania, Dar es Salaam na Al Ahly ya Misri.
Lakini mzee, mchezaji gani Simba ambaye unaona ni hatari zaidi kwa leo? Mchezaji gani ambaye unaona Simba kwenye mechi ya leo anaweza kuwa hatari zaidi?
Kwa kweli wachezaji wangu wote kila anayepangwa ni kicheche, ni hatari. Yaani ukiangalia ulinzi, ukiangalia viungo, ukiangalia wafungaji, yani hamna mtu wa masiara hapo. Viwango vyao wote wako bora.
Aishi Manula amepona, unatamani acheze kwenye mechi ya leo? Wengi wanasema kwamba pengine mechi fitness haipo sawa kwake.
Na mechi ya leo Aishi Manula yupo.
Na Inonga pia amepona.
Na Inonga amepona yupo.
Kwa shughuli wanayo. Shughuli wanayo.
Shughuli leo wanayo. Tunawaadhibu 4-0.
4-0. Al Ahly hao watu tunawajua sisi.
Mimi naitwa Mzee Magoma Moto.
Magoma Moto.
Magoma Moto wa Kinondoni na Mbezi. Yaani mimi naitwa Homa ya Jiji.
Homa?
Homa ya Jiji ni balaa. Ni balaa kubwa.
Unaambiaje wenzenu wanasema oh bwana hawa timu mbovu huyu inashiriki lakini mara nini haikustahili. Wewe unasemaje?
Makachero wetu waache.
Nani akina nani tena hao?
Wewe si unajua majirani zetu?
Wapi hao?
Wewe unawajua?
Hawajui mzee wangu.
Wanaokaa kwenye vyura kule.
Kina nani hao?
Wewe si unajua? Kwani Jangwani anakaa mnyama anakaa vyura?
Unamaanisha wale? Watulie.
Watulie. Waje waone boli linapopigwa leo.
Unavyotembea la Robertinho.
Leo ni sambusa na kachumbari tu. Sambusa na kachumbari.
Full burudani.
Leo ni sambusa na kachumbari.
Bwana mzee ana maneno huyu, anakuambia leo ni sambusa na kachumbari huku yeye akipata burudani akicheza cheza vibaya mno. Lakini mzee wangu, kwenye mechi hii ya leo pengine wewe ukiangalia namna ambavyo wachezaji wa Simba wamejengwa kisaikolojia. Jana tumemsikia John Raphael Bocco amesema michuano hii ni mikubwa mno. Lakini pia Al Ahly ni wakubwa mno. Wachezaji kama wamejipanga kuleta ushindi. Nyie mna imani na kikosi cha Simba?
Hivi wewe unajua hata Simba mpaka kufikia hapa ni klabu kubwa sana barani Afrika. Kwanza haina tofauti kabisa na Al Ahly.
Haina tofauti?
Haina tofauti na Melody ya Afrika Kusini.
Haina tofauti.
Hii nani? Melody ya Afrika Kusini. Alafu haina tofauti na Raja Casablanca ya Morocco. Yaani Simba sasa wajiulize kwa nini Simba imepewa michuano ya ufunguzi kufanyika Tanzania. Kwanza namshukuru rais wetu Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutukubalia michuano hii ifanyike hapa. Nampongeza sana mama, namwambia mama asante, nampigia magoti. Mimi naitwa Magoma Moto.
Lakini mzee wangu, pamoja na yote, wewe mzee wa shabiki wa muda mrefu sana, mechi gani ya Simba ambayo ushawahi kushuhudia ikawa ngumu kwako wewe mpaka ukafikia hatua ya kuumia zaidi kwa sababu ya ushabiki?
Nini?
Mechi gani ambayo ushawahi kuchezwa Tanzania hapa au nje ukaumia kiasi ambacho Kiasi ambacho kwa mashabiki ukaona kama vile unadhulumiwa nafsi yako hivi.
Mimi mechi ilizoniumia ni ile ya klabu bingwa tuliocheza na Morocco, tukatoka bila bila, tukatoka kwa matuta. Ndio ujue kwamba Simba ni chama kubwa katika Afrika.
Matuta ndio yakawatoa.
Matuta ndio timu yote inatoka kwa matuta.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Ujumbe wako ni upi kwa mashabiki wa klabu ya Simba waliopo njiani wanakuja hivi sasa? Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba waliopo njiani wanakuja?
Yaani naomba mashabiki wote waliokata tiketi waje kwa wingi tuujaze uwanja wa Mkapa.
Pamoja sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana, nipo na mzee Magoma Moto huyu akatoa mambo yake, tazama burudani zake anazozifanya hapo bwana. Oh. Bwana, yaliyomo yao umri sio tatizo, umri sio tatizo. Burudani zinaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Shukrani sana mzee wangu. Pamoja sana. Mwanangu mimi naitwa Mesto Eliudi, nyuma ya kamera ni Dida Solang, J5 TV tupo hapa kukujuza na kukupa habari zote zinazojiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwenye kombe la African Football League. Niseme tu nikutakia wakati mwema, endelea kuwa nasi.